Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani linalofahamika kama FIFA wapo katika mchakato mzito wa kuweza kuamua, je, ni tarehe gani mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu yataanza mapema katika mwisho wa mwaka huu, ambapo mashindano hayo ni mashindano ambayo yanatarajiwa kushuhudiwa na watu wote katika ulimwengu mzima. Na ikumbukwe kwa upande wa Afrika, vilabu ambavyo vilikuwa vikigombania nafasi hiyo ya kucheza kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu vilikuwa vilabu 12, na hii ni kutokana na vilabu hivi vya Afrika kufanya vizuri, ambapo viliwekwa katika level tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa Afrika timu nne tu ama nafasi nne ndo zilikuwa zimetolewa kwa timu za Afrika kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu mwaka 2025. Vilabu ambavyo vilikuwa vikigombania nafasi hizo nne vipo kama ifuatavyo. Timu ambayo ilishika nafasi ya mbili katika kugombania vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la dunia ilikuwa ni Zamalek kutokea pale nchi ya Misri. Wao walikuwa na pointi 28 tu mara baada ya mwisho wa mashindano msimu uliopita. Lakini klabu nyingine ambayo ilishika nafasi ya 11 ilikuwa ni Kaizer Chiefs kutokea kule nchi ya South Africa, na wenyewe pia walikuwa na jumla ya pointi 28 katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF. Lakini klabu namba 10 ilikuwa Horoya Athletic Club kutokea pale Guinea, wao walikuwa na pointi 29. Lakini klabu namba 9 ilikuwa ni Al Hilal Omdurman kutokea pale Sudani, wao walikuwa na jumla ya pointi 33. Lakini klabu namba 8 ilikuwa ni Raja Casablanca kutokea pale nchi Morocco, wao walikuwa na jumla ya pointi 45. Lakini klabu namba 7 ni kutokea nchi ya Tanzania, wao wanafahamika kama Simba Sports Club, wao walikuwa na jumla ya pointi 45. Na klabu namba 6 ilikuwa inafahamika kama Athletic Petro de Luanda kutokea pale nchi ya Angola, wao walikuwa na jumla ya pointi 49. Na klabu namba 5 ilikuwa inafahamika kama CR Belouizdad kutokea pale nchi ya Algeria, wao walikuwa na jumla ya pointi 59. Na klabu namba 4 ilikuwa ni Esperance de Tunis kutokea pale nchi ya Tunisia, wao waliomaliza msimu wakiwa na jumla ya pointi 75 katika michuano mashindano yote ambayo yanasimamiwa na CAF. Lakini klabu namba 3 katika kinyang'anyiro hicho alikuwa ni Mamelodi Sundowns kutokea pale nchi ya South Africa, wao walimaliza wakiwa na pointi 81. Na klabu namba 2 ilikuwa ni Wydad Athletic Club kutokea pale nchi ya Morocco, wao walimaliza wakiwa na jumla ya pointi 102. Na klabu namba 1 katika kinyang'anyiro hicho walikuwa ni Al Ahly kutokea pale nchi ya Misri, wao walimaliza wakiwa na jumla ya pointi 110. Na hivyo basi vilabu vinne ambavyo vilifanikiwa ambavyo vitakwenda kucheza kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu, mashindano ambayo yanasimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika FIFA, vipo kama ifuatavyo. Ni Al Ahly, yeye akiwa na pointi ya jumla 110 katika michuano yote ambayo ameicheza inayosimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Lakini klabu namba 2 ni Wydad Athletic Club kutokea pale nchini Morocco, wao wakiwa na jumla ya pointi 102. Na klabu namba 3 ni Mamelodi Sundowns kutokea pale nchi ya South Africa, wao wakiwa na jumla ya pointi 81. Lakini klabu namba 4 ni Esperance de Tunis kutokea Tunisia, wao wakiwa na jumla ya pointi 75. Lakini Simba ambaye alikuwa anashika nafasi ya 7, yeye hakuweza kufuzu kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu kwa mujibu wa FIFA, maana alimaliza akiwa anashika nafasi ya 7 akiwa na jumla ya pointi 45 katika michuano yote aliyocheza ambayo inasimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, na hivyo kutokuweza kufuzu kuweza kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Ikumbukwe Afrika wana nafasi 4 tu katika kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Sasa timu hizo 4 zitakwenda kushiriki kombe la dunia na vilabu kama Real Madrid kutokea kule nchini Hispania, Manchester City kutokea ligi ya Uingereza, lakini pia Juventus kutokea kule Italia, lakini pia Chelsea kutokea kule ya Uingereza, lakini Bayern Munich kutokea kule ligi ya Ujerumani, Atletico Madrid kutokea kule nchi ya Hispania na vilabu vingine vingi kutokea bara la Amerika Kusini, lakini pia katika mabara mengine, bara la Asia, yote yatakwenda kushiriki. Ni vilabu vinne tu kutokea Afrika: Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns pamoja na Wydad Athletic Club ndio vitakwenda kuiwakilisha Afrika katika kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu Afrika. Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika kule nchini Marekani katika viwanja tofauti tofauti katika nchi ya Marekani. Na mpaka hivi sasa FIFA bado hawajaweza kuamua ni tarehe gani mashindano hayo yatakwenda kuanza rasmi, lakini mpaka hivi sasa zipo tarehe tatu ambazo zimependekezwa kuanza kwa mashindano hayo rasmi ya FIFA Club World Cup Group Stage, ambayo chezesha draw na kuweza kupanga makundi ili kuweza kuanza michuano hiyo rasmi katika mwaka 2025. Draw hiyo inatarajiwa kuchezeshwa katika tarehe hizi tatu, mpaka hivi sasa bado haijaweza kuamliwa. Inasemekana inaweza ikawa ni Disemba tarehe 5 ya mwezi wa 12, au inaweza ikawa tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024, au inaweza ikawa tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Draw itakwenda kuchezeshwa katika makao makuu ya FIFA duniani. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako mara baada ya Simba kutoweza kufuzu kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu katika mwaka 2025? Nini afanye mnyama mkali Simba Sports Club ili kuweza kujikusanyia pointi nyingi na kuweza kumaliza nafasi ya 4 za juu ili kuweza kushiriki katika msimu mwingine mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na Simba kuweza kutofuzu kushiriki kombe la dunia. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.